Wapendwa, kwa dakika chache napenda nitoe picha ya kongamano letu. Mambo ya msingi ambayo ni matatu ningependa niyalete kwako. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kutupa hii nafasi ya kuzungumza na wewe unayetutazama katika taifa letu, na kuwashukuru watu wote kwa kweli waliposikia tangazo hili la kukusanyika kwa ajili ya kupata tangazo tutakalolitangaza kwa makusudi ya kukusanyika tarehe 7 mwezi wa 8, ambako kutakuwa na kongamano kubwa litakalokusanya makundi mbalimbali ya kuimba, makundi mbalimbali ya watu wenye mahitaji yao, wanasiasa kutoka vyama vyote wenye kuwa na mapenzi mema ya maombi au sala na dua, lakini pia makundi ya wamama, watoto na wazee kama mimi hivi nilivyo. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu. Tutakuwa hapa kwenye ukumbi huu tukiwa tuna msifu Mungu na kuomba. Kutakuwa na waimbaji nguli wale unaowafahamu watakuwepo katika ukumbi huu hapo juu. Kutakuwa na maaskofu wakubwa unaowafahamu katika taifa letu watakuwa katika ukumbi wa hapo juu. Lakini pia tutakuwa na viongozi wa kitaifa ambao wamesha confirm, tutakuwa nao hapo juu. Na kwa kweli niseme kabla sijaendelea sana, nisingependa ukose hii fursa, kwa sababu ni fursa itakayokufanya uwe na furaha, uwe na amani, na ukiombewa uone mwanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, tutakuwa na maombi maalum ya kuliombea taifa letu ambalo linaelekea katika uchaguzi mkuu wa serikali yetu, kupata rais wetu, kupata wabunge na kupata madiwani. Kwa hiyo tutafanya sala kubwa ya kuombea viongozi wetu wa kitaifa ili Mungu awalinde, awatunze, na Mungu atupe viongozi bora watakaofaa kutuongoza. Kwa hiyo tutawaombea pia wale watu ambao wameumizwa na uchaguzi. Tutawaombea watu ambao wana maumivu ya kisiasa, alitegemea kuwa mbunge, sasa jina lake limekatwa au kura zake hazikutosha. Kwa hivyo tutaomba ili Mungu ampe moyo wa subira ili awe na utulivu, kwa maana ya kuchaguliwa kwa nafasi nyingine au kuteuliwa kwa nafasi nyingine. Kwa hiyo tutakuwa na maombi hayo, lakini pia tutakuwa na maombi kwa wale watu ambao kwa kweli wanahisi na wanafikiri kwamba wao wamepita katika kinyang'anyiro hiki cha kuwa viongozi katika taifa letu. Tutakuwa na maombi kwa ajili yao ili watakapoanza kuliongoza taifa letu, hofu ya Mungu iwe juu yao, wawe na upendo, wawe na huruma katika uongozi wao. Unajua mtu akishapita basi amepita. Kuna wengine huwa wanajisahau, wanaweza kutumia nguvu zao kwamba mimi nimepita, sio Mungu, sio mkono wa Mungu na hivi na kadhalika. Kwa hiyo hii tutaiombea kabla hawajaapishwa kabisa, ila watakuwa wametangazwa, lakini tutawaombea ili Mungu awaguse. Kwa hiyo tumeona tuanze mapema kufanya hizi sala ambazo zinazofanyika leo. Tutafanya sala fupi hapa ambazo tutaombea huo uchaguzi na hivi na kadhalika baada ya hii hotuba fupi. Lakini tatu, tutakuwa na maombi maalum. Maombi hayo tutakayokuwa tunayafanya ni ya kuwaombea watu ambao wanahisi wamevuliwa heshima yao, yaani wamepata aibu. Kwa hiyo tutawaombea ili aibu, heshima ile iendelee kuwa pale kwa nafasi watakazokuwa na msubiri Mungu awatendee ili heshima yao isiondoke. Unajua mtu akishakuwa ameondolewa heshima yake aliyokuwa nayo, anahisi kwamba Watanzania wamemkataa, kumbe ni Mungu amemwandalia nafasi nyingine nzuri na ya bora zaidi. Unajua kwenye mambo ya siasa haya kuna mambo mengi. Kuna watu walishagombea nafasi huko, kura zao hazikutosha, na wamekuja kupata sasa hivi. Sasa wale watu walishapita kwenye maumivu pia, lakini kilichowasaidia ni subira. Kwa hiyo na hao watu ambao watakuwa wamekosa nafasi hiyo, basi tutawaombea Mungu awape subira, awape moyo wa uvumilivu ili waweze kupata nafasi ya kumgoja Mungu, na Mungu atawatendea makubwa kabisa. Sasa Baada ya kutoka hapo, tutaombea watu kwa nafasi zifuatazo. Tutaombea kwa nafasi watu nafasi kama tano. Nafasi ya kwanza, watu kudumu kazini, kudumu kwenye madaraka yao, lakini wawe na moyo wa uaminifu kwa taifa lao na kwa serikali yao pia. Nafasi nyingine, tutaombea watu ambao hawajapata kazi, Mungu awape kazi ili wapate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa kazi watakazokuwa wamepata. Lakini nafasi nyingine tutaombea vijana ambao hawajaolewa, hawajaoa, ili Mungu awape nafasi ya kuolewa na kuoa. Lakini pia nafasi nyingine tutaombea wagonjwa ambao wanateseka na magonjwa, wamekwenda hospitalini, wamekosa kuombea, wamekosa kupata tiba, wamepata tiba lakini hawajapona. Tutawaombea kwa kweli. Tutaombea ili dawa zile wanazozitumia wapate uponyaji. Na tutawaombea watu ambao wameshatumia dawa na kufanya kila kitu ambacho kimeshindikana, wakashindwa kupona, sasa wanataka msaada wa Mungu. Tutawaombea. Nimeandaa speech fupi ambayo nimeiandika hapa, nitaisoma, ambayo imeunganisha sasa hotuba yangu na mistari kibibilia, alafu nitakuwa nimemaliza hapo, nitawaruhusu watu wengine. Katika mfumo huu wa kiroho kuna watu huko nyuma Mungu alishatoa maelekezo ni kwa namna ipi wanaweza kuvuka huo mstari wa kuchafuliwa maneno na watu. Tendo hujalifanya, tukio hujalifanya na huhusiki kabisa, lakini umefukuzwa kazi, umechafuliwa mtaani, umechafuliwa kwa taasisi, aidha umeibiwa kura na hakuna mtu anayeweza kugundua hicho kitu. Kwa hiyo watu wengi wachache wanakudhihaki kwa namna hiyo. Kwenye Biblia kuna mistari inayoonyesha picha hiyo. Lakini kuna watu wengine pia wana kesi ambao kwa kweli kimsingi ukiangalia kesi hiyo hawahusiki hata kidogo, lakini bado anakwenda, yuko rukap, yuko selo, anaatendi mahakamani. Kwa hiyo katika Biblia unaona kuna mambo ambayo Mungu anaona, anatoa taswira ni namna gani mtu anavyoweza kujinasua, haswa asipotumia akili zake kwa bidii akamtegemea Mungu. Katika siku hii muhimu aliyoiweka Bwana leo, nataka nikuonyeshe umuhimu wa mtu aliyevuliwa heshima yake, namna anavyoweza kuvikwa vazi katika Biblia. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5 imeandikwa, yeye ashindaye atavikwa hivyo vazi jeupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima. Naam, nitalikiri jina lake mbele ya Baba yangu na mbele ya malaika zake. Vazi ni kitu cha heshima sana katika maisha ya mwanadamu. Wala wanadamu wanapopoteza maelfu ya pesa kwa ajili ya kujikita kutengeneza mavazi ya kuvaa, unaweza kuona mtu anaweza kutumia milioni 1.5 kwa ajili ya kutafuta suti, gauni, joho ili aweze kupata heshima ya kuvaa vazi katika jamii, aonekane bora. Ingawa katika watu hao wanaoweza kuwa wanavaa mavazi hayo ya thamani, wengi wao ni haki yao ya msingi na ni fedha zao, lakini wengi wao wamejichanganya pia. Unakuta watu wamevaa nje ni nadhifu, wamependeza, lakini kiukweli ni matapeli. Ndio maana siku hizi ukitaka kumgundua mtu tapeli, usimtafute kwa namna alivyovaa. Unahitaji kutumia hekima sana ya Mungu ili uweze kuona. Lakini haya mavazi yanaweza kutengeneza heshima ya mtu kwa kweli, akaonekana bora. Lakini yanaweza mavazi ya kukuletea picha ya kudhalilika mtaani. Sasa mtu wa kwanza kuvikwa vazi katika Biblia alikuwa ni Adam. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 21 imeandikwa hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Yaani kuna watu walikuwa uchi. Unajua hawa Adam na Hawa nao walionyesha kichekesho mbele za Mungu. Yaani wamekosea alafu wamejikuta wako uchi, lakini la ajabu ni kwamba wamekwenda kuchukua majani ya miti wakatengeneza nguo za kuvaa. Sasa majani ya miti, wapendwa, kila mtu anajua huwa hayawezi kufika mpaka saa 6, saa 7. Ukatembea nayo hayo majani kutafuta chai au soda, utaonekana bado hujavaa kabisa. Na ndicho kinachotokea katika kipindi hiki. Mtu anaweza kuvaa vizuri, lakini kumbe kuna kitu anakificha. Mtu anaweza kuvaa nguo nzuri, lakini kuna mtu anakificha. Sasa Vazi ambalo Mungu anapenda watu walivae ni vazi ambalo Mungu mwenyewe ameliandaa, amekuvika, lakini hulivai kwa hila. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukijaribu kuangalia katika maandiko matakatifu, unaweza kuona katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 28 mstari wa 2 hadi wa 5 imeandikwa hivi: nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na uzuri, na mavazi watakayoyafanya ni haya: kifuko cha kifuani na ivela na joho. Ndio maana sisi katika kanisa letu tunavaa majoho, tunavaa makanzu. Hayo ndio mavazi ya kikanisa ambayo yanatokana na Biblia. Sio mavazi mtu anaweza kujivalia tu, unachukua tu kaunda suti, unachukua t-shirt, tracksuit, unasimama unaanza kupiga Biblia. Hapana, imeandikwa hapa. Yaani mwongozo wa namna mtu anavyovaa, hupashi kukurupuka kuvaa tu nguo unayotaka kuvaa. Ingawa sasa hivi kwa mwendo huu wa mwendo kasi wa digital, Biblia ya kisasa, vijana wengi wanaweza kujivalia tu tracksuit na injili ikaenda, na akamwombea mtu mwenye umri kama mimi, yeye anachokijali ni kupokea maombi. Kwa hiyo katika mfumo wa Biblia sisi tumeelekezwa kama vile roho ya binadamu inavyohitaji kuvaa mwili huu, ndivyo na mwili huu unahitaji kuvaa vazi la heshima. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14, Eliya naye aliyapasua maji kwa kibali cha nguvu ya vazi. Sasa tarehe ya kwanza ya kongamano hilo ambayo ni tarehe 7, tutawaombea watu wengi kabisa wavae vazi la kupasua bahari, la kupasua maji. Kwa nini kupasua maji? Eliya alikuwa na vazi lililopasua maji. Yaani unakuwa na tatizo, lakini lile vazi kwa kweli unaweza ukalipiga kwenye maji na maji yakapasuka. Unakuwa na mtihani, una changamoto ya maisha, lile vazi ni nini? Ni maombi ya utukufu. Lakini maombi hayo ya utukufu tutayaonyesha kwa mfano wa mtu kuvikwa kitambaa cheupe. Anazungushiwa, anavikwa kitambaa cheupe kabisa. Whether anakuja nacho tunambariki, wanamfunika wachungaji, alafu tunaomba kinabaki kichwa tu, alafu tunaomba tunamvika heshima yake. Wapendwa, usidharau ishara. Biblia imesema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa hiyo tutakuwa na ishara ya mtu ambaye ameondolewa heshima. Kwa kweli unazungushiwa heshima yako kwa ishara ya kuvikwa kitambaa cheupe, alafu tunakuombea. Tukishamaliza kukuombea, hutakaa usahau. Kwa nini tumepeleka mwezi wa 8? Mwezi wa 8 ni siku ya kwanza. Maana ni baada ya mapumziko ya tabu unaanza kazi mwezi wa 8. Namba 8 ni namba 1 katika ulimwengu wa Biblia. Mwezi wa 8 ndio siku, ndio tarehe ya Mungu aliyotenda miujiza. Tunaita hii kongamano linaitwa Tebethi. Hili kongamano litakuwa linaitwa Tebethi. Kwa nini Tebethi? Ni siku safina ya Nuhu ilipotoa katika milima ya Ararati, baada ya kuwa watu wengi wamekufa, wamebaki watu 8. Unaona? Kwa hiyo namba 8 ni baada ya ni kama kuanza moja. Ni mwanadamu anatakiwa kuanza kitu cha kwanza. Aliyekata tamaa, kama nyumba imemezwa, kama wanyama wamekufa, basi namba 8 ni ishara ya kuanza tukio la kufanya uweze kutoboa. Lakini namba 8 unaona kwenye safina ile. Kwenye safina ile kulikuwa na watu 8 tu waliosalimika. Kwa hiyo namba 8 ni namba ya usalama, kwamba unaweza kufanya kazi ukatoboa. Ndio maana tumepeleka kongamano letu la Tebethi tulifanye mwezi wa 8, alama ya ushindi. Na namba 8 hiyo ndio tutapata madiwani, kutangazwa madiwani watakaoingia kwenye kwenda kupeperusha bendera ya chama, marais watatangazwa kwenda kupeperusha bendera ya chama, ni ndani ya namba mwezi wa 8 huo. Kwa mwezi wa 8 kuna mtu atakwenda kupeperusha ndoa yake. Mwezi wa 8 kuna mtu atakwenda kusaini document za kiwanja. Mwezi wa 8 kuna mtu atakwenda kusaini document ya kununua gari. Mwezi wa 8 huu. Yaani mwezi wa 8 kwenye hata ninyi waandishi wa habari mnaonisikiliza, mwezi wa 8 kuna mtu atapandishwa cheo. Mwingine anaweza kuchukuliwa kwenye kampeni akaambiwa njoo utakwenda na mgombea urais wa Chadema, mgombea urais wa ACT, mgombea urais wa CCM, mgombea urais wa Chauma, mgombea urais wa nini? Ni vyama vingi. Akikuteua mtu kama huyo anayegombea urais, maana yake na wewe huyo kwenye hiyo namba 8 mnamaliza kampeni uko vizuri, whether amepita au hajapita, lakini bahasha yako itakuwa iko nini? Iko vizuri. Kwa hiyo mwezi wa 8 utakuwa ni mwezi wa ushindi.
Lakini tusingependa kwa kweli mwezi wa 8 huu tunapowaombea watu tupate matukio ya watu wanaokufa. Wengi wao wanapenda kutoa unabii. Nimeonyeshwa kipindi hiki kutakuwa na watu wanaokufa. Sasa unabii gani huo? Nimeonyeshwa kutakuwa na kumwaga damu. Ndugu zangu, tunapojitosa sisi kuomba ili taifa liwe na amani, tuna malengo, tunamaanisha kwamba kuna nchi, mimi na marafiki zangu ni maaskofu, wanalala wamevaa kanzu na kola, kwa sababu kikinuka anakimbia kwenda kuongoza ibada sehemu nyingine. Ukisema unajiandaa kuvaa kola kama baba askofu alivyovaa, utasikia kimelipuka ndani ya chumba chako. Na hawa maskari wanaotulinda hawalali kwenye nchi zingine bila kuvaa makombati, wanalala wamevaa combat, wamelala wameweka na machupa ya maji huko na mabunduki yako kwenye mifuko yao. Kwa hiyo wakisikia tu wameshainuka hapo, hakuna cha kuvaa wala kupiga mswaki, miswaki iko kwenye mifuko. Lakini hapa Tanzania na Dar es Salaam watu wanasema oh, nchi sasa hivi Tanzania haina amani. Haina amani wakati unalala na night dress. Wenzako wanalala na mabuti wamefunga combat, wewe unalala na night dress. Wanaume wanalala na mabukta, yale manyanyapuzo yale mapana, unasema hakuna amani. Kwa hiyo tuliombea taifa letu, watu wanapoingia kwenye kampeni kuwe na namna fulani Mungu anaweza kuliponya taifa letu. Najua kwenye siasa kuna mambo mengi, na mimi siwezi kuingia huko kwa sababu sio siasa, sio mwanasiasa na sina kipaji cha siasa. Lakini tuwaombee wale Mungu atakaotupa basi wafanikiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaiombea nchi yetu, lakini kwa kweli nisingependa kuwasahau wanaofanya biashara ndogo ndogo. Tutawaombea sana, mama ntilie, wauza vyakula, wauza matunda, wauza mkaa, wauza mabucha, wauza mkaa, wauza vitumbua, ambao hivyo vitumbua ndio vimetusomesha sisi tukamaliza shule, tukasoma, tukapata heshima. Tutawaombea kwa kweli. Tutawaombea pia wale ambao wamelia kwa miaka mingi hawajafanikiwa watoto. Kwa sababu maskofu kwenye uwanja huo watakuwa wamevaa kola na makanzu zaidi ya 300. Maskofu tu wamekaa hapo. Wachungaji zaidi ya 600 watakao wako hapo. Vikundi vya kuimba kama vya burudani hivi vinavyoimba vitakuwa zaidi ya 20, 30. Ni kikundi hiki kinatoka kina, yani ni furaha juu ya furaha. Lakini pia tunamshukuru Mungu, ng'ombe zimeshuka hapa. Kuna wadau wametoa ng'ombe zimeshuka hapa. Kwa hiyo pale chini zitawekwa majiko, ni nyama choma kwa kwenda mbele. Yaani asubuhi unaanza na supu, halafu mchana saa 3 unamalizia na maombi. Kama una uvimbe basi itaondoka, maana hata hicho chakula tutakiombea. Vifungo fungo yataondoka wapendwa. Na kwa kweli hili kongamano litakuwa ni kongamano kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema, Jumamosi njema. Tujiandae, ni tarehe 7 mwezi wa 8, tutaanza asubuhi. Mgeni rasmi atafika saa 9 na dakika 45. Saa 10 kamili atakuwa ameshapanda juu ya ukumbi huko ndani. Tutakuwa tuko pamoja naye. Mgeni rasmi atakuwa ameshaingia hapo ndani. Kwa hiyo na viongozi wote hao nimewatembelea, wameconfirm watafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutawaombea hata viongozi wetu wote unaowaona na ambao hatujaweka hapa, tutawaombea wote, kila mmoja kwa jina lake, ili Mungu amsaidie na mtunze.